Magu ni mkurugenzi wa maendeleo ya mazao Wizara ya Kilimo. Sasa katika mwaka huu wa 2023 maonesho haya yatakuwa ni maonesho ya 30. Maonesho haya yatakuwa ni maonesho ya 30 na kimataifa yatafanyika katika viwanja hivi vya John Mwakangale jijini Mbeya, ambapo tarehe 1 mwezi wa 8 2023 Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango atazindua maonesho hayo, lakini pia tutakuwa na viongozi wengine wa kitaifa, Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 3, lakini pia Mheshimiwa Rais mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi wa kilele tarehe 8 mwezi wa 8 2023. Sasa leo tumekuwa na kikao kingine cha maandalizi katika viwanja hivi vinavyojumuisha viongozi wakuu wa mikoa hii, lakini na sisi kama Wizara ya Kilimo tumekuwepo hapa kuhakikisha kwamba maandalizi haya yanaenda vizuri. Msingi wake kwanza huwa ni kuonesha teknolojia mbalimbali, teknolojia za uzalishaji, teknolojia za uhifadhi wa mazao, lakini uhifadhi na mambo mengine. Sasa kwenye kilimo mazao, moja eneo kubwa huwa ni vipando, kwa maana vinaonesha zao husika namna linavyotakiwa kuandaliwa kuanzia hatua ya mbegu, kupanda mpaka kuvuna na kuhifadhi. Sasa eneo moja muhimu sana ni swala la maji, na kwenye viwanja hivi kama ambavyo tumetembea na ninyi, tumekuwa na ninyi, mmeona vipando vinaendelea vizuri. Tunachosisitiza na kwa maazimio ya kikao cha leo ni kwamba mamlaka inayohusika na maji ihakikishe kwamba maji yanapatikana katika maeneo yote ya mabanda ili vipando hivi visiweze kuathirika, kwa sababu ni moja ya maonesho ambayo yanaonyesha bidhaa ambazo zinaonyeshwa kwa teknolojia bora, kuhakikisha kwamba wakulima na wazalishaji wote wa mazao ya kilimo, lakini na mazao mengine ya ufugaji, uvuvi, wanaona namna ambavyo wanatakiwa watumie teknolojia. Kwa maonesho haya hatutaki yaonekane kama ni watu wanakuja kutembea, ni maonesho ambayo tumekuwa tukiona wakulima wanayatumia na kubadilisha mbinu zao za uzalishaji. Kutakuwa na banda la vijana kuonyesha kwanza vijana ambao tayari wanafanya hizo shughuli, ili waweze kuona wenzao ni namna gani, kwanza walikuwa katika hali gani, wanafanya nini na wamefanya mabadiliko gani ya kiuchumi ambao vijana na wanawake wengine wanaweza kujifunza. Kwa vijana tutoe nafasi hii kuwatia shime kwamba utajirisho kwenye kilimo inawezekana kama ambavyo vijana wenyewe wataeleza kwenye maonesho haya. Lakini pia kitu kingine ambacho tunaomba watu watafika kwenye mabanda ya Wizara ya Kilimo wataona ni namna gani mbegu bora zipo, ikiwa ni pamoja na miche ya parachichi na mazao mengine. Kwa hiyo pia ni fursa kwa hao wakulima, kwa sababu tunaelekea pia kwenye msimu mwingine wa kilimo wa 23 na 24, ni fursa pia kwa wakulima na wazalishaji wa mazao mbalimbali. Kauli mbiu ya maonesho yetu ya mwaka huu inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa kuimarisha mifumo endelevu ya chakula. Na hii kauli mbiu inalenga kuhakikisha kwamba vijana na wanawake ni moja ya nguvu kazi ambayo ni muhimu katika kuhakikisha kwamba tunaleta kilimo biashara. Lakini pia kama mnavyojua kwamba nchi yetu mwakani mwenyeji pia wa jukwaa la kilimo Afrika ambao litafanyika jijini Dar es Salaam, yanayofanyika maonyesho ya kilimo kwa namna mbalimbali, maonyesho ya Nane Nane na kuelekea jukwaa la kilimo AGRF mwezi Septemba. Zote hizo ni shughuli ambazo zinahamasisha wadau kuhakikisha kwamba mwelekeo wa nchi yetu na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inakuwa na mwelekeo wa kilimo biashara, kwamba wadau wote katika viwanja vyote vya maonesho 8 nchini waendelee kukamilisha maandalizi, na kwenye viwanja hivi vya John Mwakangale ambao ndio kimataifa vitafanyika. Kwanza.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.